Siku za hivi karibuni limeibuka kundi ambalo ni la kigaidi la ISIL ambalo linaonekana kuwa ni tishio linalokuwa Afrika Mashariki. Sasa leo nimekuletea uchambuzi kuhusiana na kundi hili ambapo juma moja lililopita, ilikuwa Jumapili alfajiri ya tarehe 27 Julai mwaka 2025, wanamgambo wenye vinasaba na kundi la ISIL walivamia kanisa la Katoliki mjini Komanda, mkoa wa Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na kuwaua waumini 43 waliokuwa wakihudhuria ibada usiku, ambayo tunasema ni mkesha. Miongoni mwa waliouawa ni watoto, wengine kadhaa walijeruhiwa vibaya au kuchukuliwa mateka. Mabomu pia yalilipuliwa katika nyumba na maduka yaliyokuwa jirani na kanisa hilo. Kundi la Allied Democratic Forces ADF ambalo limejiunga na ISIL na sasa linajulikana kama ISIL Central Africa Province ISCAP lilidai kuhusika na shambulio hilo kupitia ujumbe wa Telegram. Taarifa hiyo ilifuatiwa na kifo kikubwa kutokea katika familia za waathirika, mashirika ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa UN na taasisi za kidini ikiwemo Vatican. Kwa mujibu wa ripoti iliyoandikwa na Al Jazeera, mashambulizi zaidi kutoka kundi hilo na ukubwa wa kundi la ISIL ni hatua inayokuja na tishio kubwa Afrika Mashariki. Sasa shambulio la Komanda lilitokea wakati serikali ya DRC, Rwanda na kundi la waasi wa M23 walikuwa wameingia makubaliano ya awali ya amani yaliyosimamiwa na Marekani. Wataalamu wa usalama wanaamini kuwa ADF inafanya mashambulio ya aina hii ili kupinga au kuharibu juhudi za kisiasa na kidiplomasia zinazolenga kuleta utulivu katika ukanda huo. Kwa kutumia mashambulio ya kikatili, ADF inajaribu kuonesha kwamba bado ina nguvu licha ya juhudi za pamoja za kijeshi dhidi yao. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini DRC, MONUSCO, ulisema mashambulio dhidi ya maeneo ya ibada ni uhalifu wa kivita unaokiuka sheria za kimataifa. Kundi hili la ADF lilianzishwa Uganda miaka 1990 na lilihamishiwa hadi mashariki mwa DRC baada ya kushindwa kijeshi mwaka 2019. Kiongozi wake Musa Baluku aliapa utii wa ISIL na kuifanya ADL kuwa tawi la ISIL barani Afrika chini ya jina la ISIL Central Africa Province au ISCAP. Tangu hapo kundi hili limekuwa likijipanga upya likitumia misingi ya kigaidi ya ISIL kwa propaganda, itikadi kali na mashambulio dhidi ya raia. CIA inakadiria kwamba IS ina wanamgambo kati ya 1500 hadi 2000 mashariki mwa DRC. Sasa kwa nini ISIL inalenga Afrika Mashariki? Hilo ndio swali ambalo ni kiini katika makala hii. Mnamo Februari mwaka 2025, wanamgambo wa ADF walivamia kijiji cha Maiba na kuwachukua mateka Wakristo 70,000 waliokuwa wakihudhuria ibada. Baadaye waliuaua wote ndani ya kanisa huko Kasanga, kaskazini mwa mkoa wa Kivu. Miili ya waathirika ilipatikana tarehe 14 Februari, ambapo Vatican ilithibitisha tukio hilo, huku Umoja wa Mataifa ukikosa taarifa rasmi ya uthibitisho. Hii ni mfululizo wa mashambulio yaliyolenga makanisa, hospitali na masoko, yakionyesha kwamba kundi hilo linajaribu kuibua hofu ya mgawanyiko wa kiimani huku likikiuka misingi ya kibinadamu kwa kushambulia raia wasio na hatia. Mikoa ya Ituri, Kivu Kaskazini na Kivu Kusini imeathirika sana na mashambulio ya ADF, M23 na makundi mengine yenye silaha. Council on Foreign Relations CFR inaripoti kuwa zaidi ya watu milioni 7 wameachwa bila makazi ndani ya DRC, ambapo mashambulio dhidi ya wanawake, watoto na watu wa imani mbalimbali yamekuwa ya kawaida.
Wataalamu wa usalama wanasema mashambulio haya ni mkakati wa ISIL kueneza ushawishi wake barani Afrika baada ya kupoteza nguvu katika Mashariki ya Kati. Maeneo kama DRC yaliyo na mapungufu ya udhibiti wa serikali, umaskini mkubwa na uzoefu wa elimu ni mazingira yanayofaa kwa ISIL kueneza itikadi zake kali. ISCAP hutumia mitandao ya kijamii kushawishi vijana, kutoa fedha na kuandaa mashambulio kupitia mitandao ya ndani. Wanatumia vurugu sio tu kwa madhumuni ya kijeshi, bali pia kama silaha ya kisiasa na kiitikadi. Swali jingine muhimu ni kwamba tishio linaendelea kukua na vipi wanakabili? Kuzuia ukuaji wa ISIL ni matawi yake kama ISCAP kunahitaji juhudi pana zaidi za operesheni za kijeshi. Mchanganyiko wa mikakati unahitajika. Wachambuzi wa siasa za Afrika Mashariki wanataja ushirikiano wa kiusalama na kikanda baina ya DRC, Uganda, Rwanda na nchi za jirani na uwepo wa mikakati ya kuzuia msimamo mkali, hasa kwa vijana kupitia elimu na ajira. Masuala mengine ni uwekezaji wa kijamii na maendeleo katika maeneo yaliyoathirika pamoja na msaada wa dharura kwa wakimbizi wa ndani waliopoteza makazi kutokana na vurugu hizi. Mashirika kama Umoja wa Mataifa wanakubaliana na aina ya mikakati mbali na juhudi za kukabiliana nao kwa silaha ili kupunguza nguvu ya ISIL kwa kuanza na ISCAP, ambapo ISCAP ni mfumo wa jinsi ISIL inavyojaribu kuhamia maeneo yenye udhaifu barani Afrika. Ikiwa juhudi za pamoja hazitachukuliwa haraka, kuna hatari ya mashambulio haya kuongezeka na kuenea hadi maeneo mengine ya Afrika Mashariki kama Uganda, Rwanda, Kenya na hata Tanzania. Mashambulio dhidi ya makanisa, masoko na raia wa kawaida yanaweza kusababisha migawanyiko ya kijamii, chuki za kidini na kukwamisha juhudi za muda mrefu za kujenga amani mashariki mwa Kongo. Mtazamo wako uko vipi? Mimi naitwa Master Jimmy, hii ni Clouds Digital.